Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni katika imani, ni mimi ndugu yenu Dai Ahmad bin Ngoy Qadhwi, ambaye ni dai wa Kiislamu, pia ni mlinganiaji wa Kiislamu. Natumia fursa ya leo kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufikisha miaka 25. Leo tarehe 17 mwezi wa 12 katika mwaka wa 97 au 97 katika Wafaransa ni siku ambayo nilizaliwa, na leo tarehe 17 mwezi wa 12 2022 ama mwaka wa 2022 nimefanikiwa kufikisha miaka 25. Ndugu zangu, kupitia siku yangu leo ya kuzaliwa, natumia fursa kwa wenzangu vijana na watu mbalimbali kuwa naomba munisaidie kwa dua. Lakini katika siku ya leo kuna vitu viwili ambavyo nimevigundua katika maisha yangu. Kitu kimoja kimenisikitisha na kitu kimoja kimenipa faraja. Kinachonipa faraja ni kitu gani? Kinachonipa faraja mimi ni kuona nimetimiza miaka 25. Nyuma yangu huku nimepoteza mama yangu, nimepoteza ndugu, nimepoteza jamaa na marafiki, watu mbalimbali tayari wapo chini ya ardhi, lakini mimi naendelea kupata uhai. Sio ujanja wangu bali ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na faraja yangu ambayo inanipa mpaka kuendelea kuishi, na mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu tayari nafasi ya kutubu, nafasi ya kupambania dini ya Uislamu, nafasi ya kumtangaza Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ila huzuni yangu ambayo inanipa, nimetizama miongoni mwa miaka 25 ambayo nimefanikiwa kuifikisha, lakini nimetizama miaka michache sana ndo nimebezi sana kwa kumtumikia Mwenyezi Mungu, na miaka nyingi sana ilikuwa nimebezi sana katika dunia. Ila naomba kupitia wenzangu vijana wengi mnanitizama katika TV na mtandaoni mbalimbali kuwa tusitumie muda kuuchezea, bali tutumie muda kuandaa maisha ya kesho, kwa sababu leo tupo duniani, kesho tunakufa. Kijana mwenzangu, hakuna aliyekuahidi kuwa hutafika uzeeni, hakuna aliyekuahidi kuwa utafikisha miaka 30 ama 40 au 50, hakuna aliyekuahidi, bali anayefahamu miaka ya mtu au anayefahamu umri wa mtu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tujitahidi tutumie kutokana na fursa ambayo tunao. Tukipata nafasi leo tunapumua, kesho tunapumua, basi alhamdulillah tutumie fursa yetu kwa kumtangaza Mwenyezi Mungu na kutumikia mambo ya akhera, kwa sababu hatujui tunakufa lini. Kwa happy birthday, najipongeza kwangu mimi pia. Naomba wote mniombee dua kwa yeyote ambaye message kama hii itamfikia, mniombee dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie baada ya kutimiza miaka 25 nifanye udai wangu wa kufikisha mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika njia nzuri. Na pia namshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kuhitimu masomo yangu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.